Lakini mmeimba Bongo Flava pure wanangu.
Miziki inabadilika siku hizi, miziki siku hizi lazima kujichanganya. Usipojichanganya mambo hayaendi. Na huwezi pia kusimama tu kwa ile, lazima uangalie pia hali ya hewa inataka nini, watu wanataka nini.
Tukuchanganya.
Na ndio maana tumekuja na malaza tofauti tofauti.
Okay. Petit Mauzo, right?
Yo.
Muziki wa Bongo Flava hauna ugumu sana. Tofauti labda na Sebene, Bolingo nini.
Ah, no, sio ngumu sababu wote si mziki. Ni unatumia tu unavyobadilika, unavyoenda na huo mziki ndio unavyobadilika, lakini jina ni mziki. Bongo Flava ni mtu alijivesha tu ile jina, huu ndio utakuwa mziki wa Bongo Flava ili ufahamike ndio mziki wa Bongo wa Tanzania. Na ndio ile ndio ikaitwa Bolingo ili ifahamike kule wameanzisha hivi. Lakini mziki ni mmoja.
Okay.
Na ndio maana watu wanapiga kodi za gita ni moja kwa kutengenezea hizo beat za Bongo Flava na hiyo muziki.
Okay.
Yeah.
Mapokeo yenu vipi, wabongo mwapokeaje?
Wabongo nyimbo imeendaenda. Nyimbo imeendaenda kidogo, lakini inahitajika pia sapoti sana. Watu wakuje YouTube waingie, kwa sababu hiyo nyimbo yangu ya ndoa inapatikana platform zote za muziki. Inapatikana pale. Kwa hiyo unakuja tu kwenye nini yangu unaandika Fabrice Mauzo kwenye platform zote za dunia, ukiandika tu Fabrice Mauzo ndoa inapatikana hiyo nyimbo.
Okay. Ukitoa ndoa, ngoma gani ambazo mshazifanya ambazo zimeenda viral sana pia?
Nyimbo, kuna manyimbo tumefanya fanya pia za mabendi pia. Kumefanya manyimbo za mabendi, tumefanya nyimbo moja pia imeenda sana Zena. Safari ya mapenzi yetu ilikuwa na vikwazo vingi sana mombebe. Tulipanda milima na mabonde ziba, waliotudharau leo wanatutamani. Tulikula machalala.
Hey.